The Bantu.
Q of course inaendelea na drama I says inaendelea kukicha. Nadhani last time niliwapatia story namna ambavyo Alisha aliingia kwenye mgogoro na aliwahi kuwa mumewe Alex, lakini pia mgogoro dhidi ya Diana ambaye alikuwa rafiki yake. Marafiki hao walitofautiana baada ya Diana kumtaka mume wa rafiki yake, rafiki yake akapata ujauzito akafukuzwa na mumewe. Baadaye akaja kupata ajali ambayo ilipelekea kuhisi kuwa amefariki, kumbe hajafariki bana. Alisha is back, lakini amerudi kama Rosemary Adams, sio kama Alisha. Umeelewa? Na maisha mengine yanaendelea. Sasa juzi niliwaambia kwamba Diana anaenda kuonana na Alisha.
Alex. Na Alisha, yeah.
Na Alisha. Lakini Alisha tayari ni Rosemary Adams. Sasa tukawa tunahisi kwamba vipi atamjua?
Atamjua ama
Yeah, kwa sababu sasa hivi ameji make up vizuri, it's hard kiukweli kumjua Alisha kwamba ni Alisha. Alex mwenyewe amefeli. That's why ka fall in love na Rose Adams, akisi ni Rose kumbe ni Alisha.
Ni Alisha.
Sasa jana juzi wamekutana Diana pamoja na Alisha ambaye ni Rose Adams.
Ambaye ni mtu na ex best friend wake.
Yes. Jana na leo pia shida pia imeendelea kwa sababu mgogoro kwenye familia ya Banda kwa maana babake Alex pia imekuwa kubwa. Babake Alex anampenda sana marehemu Alisha, wanaamini amefariki. Mama yake Alex anampenda sana Diana ambaye alikuwa ni mchepuko tu miaka hiyo. So kuna hiyo mgogoro sana kwenye familia.
Kuna mgawanyiko.
Baba bado anampenda. Mfano sasa hivi mzee waga anatoa fedha iende kwa familia ya marehemu Alisha.
Alisha.
Mama yake anaichukua ile fedha anampatia Diana akafanya biashara, haifiki kwenye ile familia. You can see. Hii by the way ipo hata mtaani. Yeah, iko hata mitaani kwetu. Kuna jinsi ambavyo wazazi huwa wanachagua upande. Baba anampenda.
Yeah. Ipo kweli.
Yeah, which pia si kitu kizuri. Madhara yake ndo kama haya ambayo yanaendelea. So hiyo tutakuja kuitazama vizuri na story pia bado zinaendelea kwenye Q Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:30 za usiku. Willy Flower pia leo narudi Alhamis saa 3 kamili mpaka saa 4, saa 1 zito sana kwa Willy Flower pamoja pia na Ijumaa. So ikipita hizo ndio kufanya review nadhani nzuri sana Jumatatu. Yeah, siku hizi mbili kati ya leo pamoja na Ijumaa kwenye Wildflower.
Mbona unapenda sana kujihusisha na mambo ya Little Rose?
Hello to you too. I'm Rose Adams.
Alisha. Kumbe uko hai. Nimekutafuta.
Who is Alisha? And what are you talking about?
Hii ni makeup tu mpaka. Wewe ni Alisha.
Are you sick?
Wewe ni con. You're not Rose. Wewe ni Alisha.
Unapiga kelele. And you should stop, or else I'll call the police.
Waite. Wapigie simu kwanza nije ndo niwapatie kazi ya kuchunguza.
Hii fujo yote ni ya nini? Diana, unafanya nini huko? You're at my business premises. Hapa si Little Rose. Nitaita security wangu wakuondoe.
This is a Diana from Lil Rose.
Ndio yeye.
I've heard that she's very talented. Lakini tabia zako ni mbaya.
Diana, kwa nini unapiga kelele?
Mkanye huyu msichana wako aache kuspread rumors about Lil Rose.
Mambo ndo hayo, drama ndo kama hizo kwenye Q.
Drama, drama, drama. Yeah, lakini ndo hivyo sasa. Diana, kwa kifupi kidogo, Diana ameanza kuhisi kuwa mume wake ana cheat, hajafahamu ana cheat na nani. Lakini habari ni kwamba ana cheat na Rosie Mary Adams ambaye ndo huyu Alisha. So atakuja kugundua ama kuhisi kuwa ni huyu Alisha ambaye ndo Rose. Nadhani tusubiri Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:30 za usiku, ST Bongo.